Ni Diamondplatnumz ambaye anashindwa kuishi na watu au watu ndo wanashindwa kuishi na Diamondplatnumz? Kwa sababu hii imekuwa sio mara ya kwanza sasa. Kipindi hicho tunaweza tukasema wakati anafanya kazi na Q-Boy, Diamondplatnumz alishindwana na Q-Boy na Q-Boy akaondoka. Sasa ndio maana nimeuliza hili swali, ni Diamondplatnumz ndo anashindwa kuishi na watu au watu wanashindwa kuishi na Diamondplatnumz? Lakini pia tulimuona baadaye Kifesi naye aliondoka pale WCB, na tukaenda baadaye tena tukaja tukamuona Harmonize naye kaondoka pale WCB, Richard Mavoko naye kaondoka pale WCB, lakini pia nimeshamtaja wa kwanza kabisa, lakini pia sasa director Kenny ambaye ni moja kati ya madirector ambaye amefanya kazi nyingi sana na Diamondplatnumz, naye pia kaondoka pale WCB.
Q-Boy msafi.
So swali langu ni Diamondplatnumz ndo anashindwa kuishi na hawa watu au watu ndo wanashindwa kuishi na Diamondplatnumz pale WCB?
Mimi nahisi vyote vinawezekana.
Okay.
Inawezekana ni Mondi mwenyewe, lakini inawezekana pia na watu wenyewe wanakuwa wanakwama pia.
Wanashindwa kuishi naye.
Maybe Diamond yuko strict sana kwenye mambo yake. Inawezekana labda hapendi ujinga ujinga, hapendi upuuzi kwenye kazi, ndio maana wanashindwana. Kwa mfano, tukianzia kwa mtu kama Kifesi, Q-Boy.
Okay. Yep.
Q-Boy ni mtu ambaye amefanya na kazi na Diamond kwa muda mrefu sana, walikuwa wanaheshimiana, tulikuwa tunaona kazi nzuri na kila kitu kinavyokwenda. Ila end of the day inasemekana kwamba Q-Boy alienda na Diamond Marekani, afu akawa anataka kung'ang'ania kubaki, kitu ambacho ingekuwa ni kesi kubwa kwa Diamond. Huenda angekataliwa kutokuja kuingia Marekani tena, yani angepigwa penalty kama ambavyo
So hiyo ndio ilikuwa sababu ya Q-Boy kuondoka pale WCB.
kuondolewa WCB inavyosemekana kwamba Q-Boy kwa sababu alitaka kumchomesha bosi wake.
Okay. Okay.
Yes, alitaka azamie kule. Kwa hiyo Diamond akaona kama mtu anataka anichomeshe hivi, basi hata kwenye mambo ya msingi anaweza kaniharibia. Akaona sio vema kama nitaenda naye. Ila kwa wasanii wengine, kwa watu wengine ambao wamefanya nao kazi, kwa za chini chini, kila mmoja ana sababu yake.
Okay. Kila mmoja ana sababu yake.
Sijui unaonaje kwamba Diamond huenda ana shida au la?
Ujue mpaka kufikia hapa sasa, kampuni, unajua mara nyingi kampuni huwa inakuzwa na watu.
Yeah.
Sasa kama watu wanapungua kwenye kampuni, means kwamba unabidi utafute mtu mwingine tena. Uzoefu ambao alikuwa nao Director Kenny wa kufanya kazi na Diamondplatnumz ni tofauti na jinsi ambavyo Diamondplatnumz kwa sasa anafanya kazi na Hanscana. Ingawa Hanscana ni mmoja kati ya madirector wakubwa sana na ndio zao la Director Kenny. Unanielewa? Lakini tunasema ile chemistry ya kufanya kazi, yani Diamondplatnumz pamoja na Director Kenny ilikuwa ni kubwa sana.
Okay. By the way, chemistry sometimes inatengenezwa. Kwa mfano kama chemistry ya Director Kenny na Diamond ni haikuja tu yani kwamba eti wameamka leo wakajikuta wanaendana damu, wanafanya kazi pamoja.
Yeah.
Kwa mujibu wa watu wanavyodai kwamba Kenny alipelekwa WCB na bwana Harmonize.
Okay.
So Harmonize ndiye mtu ambaye alianza kuona uwezo wa Kenny na alitambua huyu Kenny yuko vizuri, acha nimpeleke huku tukafanye naye kazi. Baada ya kumpeleka kule, akaja akatokea maseke ya Harmonize kuondoka, ndipo ambapo Kenny akatake over na kuwa karibu zaidi na Diamond, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi mara nyingi na Diamond. Kazi ya Diamond ni muziki, by the way.
Nikukatishe kidogo. Ni unahisi kwa nini Director Kenny hakuamua kuondoka na Harmonize kipindi hicho?
Maybe watu kuamini kwenye ndoto.
Okay.
Huenda hakuamini kwenye ndoto za Harmonize na hakuamini kwamba nikienda kule naweza nikafanikiwa. Maybe aliona nibaki tu huku huku. Na by the way, sio kwamba kama wewe hapo umegombana na mtu na mimi nigombane naye.
Sio kugombana. Unajua kuna kundi la mtu linapoondoka alafu unajari kwamba huyu mtu labda alinifikisha hapa, unajua zile. Kwa hiyo kama alinifikisha hapa kuna thamani fulani hivi unamrudia. By the way, tuachane na hiyo. Nataka tuzungumze jinsi ambavyo unaiona record label nzima ya WCB, kwa sababu kumekuwa kuna kuondoka kwa watu. Unaona, na hata tetesi za chini chini ni kwamba huenda Rayvanny pia akaondoka pale kwa sababu tayari ana record label yake, ingawa anaficha ficha kuna vitu ambavyo anazungumza kwamba yeye hawezi kuondoka pale, ile label iko pale na yeye yuko pale na vitu kama hivyo, lakini tunaona watu wanaondoka pale. Unahisi record label ya WCB itaendelea kuwa na nguvu au inazidi kuporomoka?
Kwa mtazamo wangu ni nahisi WCB itazidi kuwa imara zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu kuondoka kwa Rayvanny ni kuonyesha kwamba Diamond Platnumz, WCB ambao anaisimamia, ni kampuni ambayo ina ukuaji mkubwa sana mpaka inakuja kutoa wasanii wakubwa.
Mfano mdogo kabla hujaendelea, tuzungumzie team za mpira, unaelewa? Klabu kubwa kama Real Madrid, Barcelona, tuzungumzie tu Barcelona kwa sasa. Barcelona ilikuwa na mchezaji wake Messi. Messi kaondoka pale. Unaona jinsi ambavyo imeyumba. Tubaki hapo kwanza.
Okay.
Unapozungumza kwamba inaendelea kupata nguvu kwa kuondoka kwa watu, kwamba ni lebo ambayo imetengeneza watu wengi, haileti maana ambayo unaitaka hapa. Timu inapoondokewa na wachezaji, mfano mzuri hata ukiangalia Simba Sports Club ya Tanzania, ni wachezaji wawili tu wameondoka, lakini angalia jinsi wanavyo struggle kurudi kwenye mfumo, kukaa kwenye jinsi ambavyo walikuwa wanacheza mpira ule ambao walikuwa wameuzoea, lakini ni wachezaji wawili tu ambao wameondoka. Sasa kuondoka huku kwa watu, tunaona WCB sasa hizi imekuwa sasa ni kawaida, yani mtu tu anaondoka, umeelewa? Kama Director Ken imekuwa hakuna sababu, unajua zile, kwa sababu ni lebo kubwa, lazima kungekuwa kuna vitu ambavyo tunaambiwa bana, hatutakuwa na Director Ken kutokana kiprofessional zaidi, kwa sababu ni record label ambayo ni kubwa kama ambavyo umesema.
Ndo maana nabaki pale pale. Kampuni ina ethics zake, ina misimamo yake na maadili yake.
Okay.
Mtu atakapoenda kinyume na maadili ya kampuni, hata kama ana uwezo gani, kama anatakiwa kuwa fired, atakuwa fired ili kuweka discipline ya kampuni.
Yes. Yeah.
Hata kama kampuni itayumba kwa huo muda, lakini kutakuwa kuna respect ambayo imejengwa pale.
Nikurudishe nyuma tena. Wakati tunafanya matamasha ya Wasafi Festival, kipindi ambacho pia Harmonize alikuwa kwenye record label ya WCB, kulikuwa kuna tuseme kuna ongezeko fulani hivi la chachu ya watu kutamani kubaki paka mwisho kwenye stage. Unaelewa?
Ndio maana nimekwambiaje ndugu yangu, kuondoka kwa Rayvanny au kuondoka kwa Diamond, kwa Harmonize, mimi kama mimi, huu na utem ni ukuaji wa kampuni.
Sijakataa.
Ndio, kwa sababu kuondoka kwa Harmonize aliachia kampuni pesa. Kuondoka kwa Rayvanny kama ataondoka, ataiachia kampuni pesa. Kuna malipo ambayo lazima wataingia.
Sawa.
Zile pesa zitatumika katika uzalishaji wa wasanii wengine, zitatumika katika uendelezaji wa kina Zuchu, zitatumika katika uendelezaji wa kina Lavalava.
Unafikiri ni kwa nini mpaka leo hii hatujampata Ronaldinho? Kwa nini mpaka leo hii hatujampata Cristiano Ronaldo mwingine pale Manchester United? Kwa nini mpaka leo hii Barcelona hawajampata Messi mwingine? Unajua jinsi gani ambavyo inachukua muda mrefu sana.
Unajua kitu ambacho unakifanya, mziki na mpira ni vitu viwili tofauti.
Sio hivyo ambavyo unafikiria. Ya, kwa sababu watu wanasainiwa, watu wanasajiliwa, umeelewa? Unapozungumzia vitu ambavyo vinaunganisha watu wengi sana ni michezo, si ndio?
Yeah.
Mpira unaunganisha watu weusi na weupe, lakini muziki pia unamfanya Diamond Platnumz anaenda kuwaimbia wa Marekani huko, Harmonize anawaimbia wa Marekani. Kwa hiyo ambacho nataka kukisema hapa ni kwamba unapopoteza watu kwenye record label, hata kama ndio ukuaji, kama hujajipanga inamaanisha kwamba unayumba. Inamaanisha nini? Nataka nikwambie, toka Harmonize ameondoka kwenye record label ya WCB, niambie ni nani ambaye amekuja kukava lile pengo la Harmonize? Yani msanii ambaye sasa amekuja na watu wakaona kabisa kwamba kweli hii bado inaendelea kuwa na mizizi ile ile.
Unajua kwa nini hawajakaba? Ni kwa sababu nimekwambia muziki na mpira ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwenye mpira watu wanasimama as a team. Lakini kwenye muziki kila mmoja anakuwa independent. Lakini ile record label inakuwa inasimamia kazi zake na kuzidistribute, kusaidia kwenye mambo ya hapa na pale.
Of course.
Kama itatokea kuna muda wanataka wafanye collab ya pamoja, ndipo watafanya. Kuondoka kwa Harmonize hakuwezi kukaja kuzibika hata siku moja, kwa sababu Harmonize alikuwa na stand as a Harmonize, haikuwa ni team, haikuwa timu ya WCB kwamba yeye ni timu ya WCB, lakini alikuwa yuko chini ya mwamvuli wa WCB. Kwa hiyo kuondoka kwake obvious lazima kutaacha pengo, lakini pengo lake Linaweza likasaulika baada ya kuja wasanii wengine ambao wana uwezo mkubwa pia.
Hicho ndo ambacho nakimaanisha.
Na Harmonize angekuwa labda amefariki, hiyo ndo ingekuwa ni shida. Kwa kuwa bado yuko ana exist kwenye muziki wa Bongo Flava, hatuwezi tukaitem kama hiyo ni pengo. Kwa WCB ndio litakuwa kama pigo, ameondoka. Lakini tukija kwenye tasnia ya Bongo Flava kama Bongo Flava, Harmonize bado yupo na anafanya kazi nzuri.
Okay. Nachokizungumzia hapa ni lebo kwa ujumla, si ndio? Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanaanzisha lebo. Umeona bana? Harmonize pia kaanzisha record label yake. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nachokiangalia hapa, THT unaifahamu?
THTS.
Ipo.
Ipo THT.
Lakini THT ile ambayo ilikuwa inatoa wale mpaka leo ipo.
Enzi za Ruge.
Hicho ndo ambacho mimi nakiogopa.
Kwa sababu uongozi umeondoka.
Hicho ndo ambacho mimi nakiogopa. Achana uongozi tu. Hicho ndo ambacho nakiogopa kwenye record label ya WCB kisije kikatokea. Umenielewa? Kwa sababu kuna wasanii ambao tayari wameshatengenezwa, wamekuwa wakubwa.
Yeah.
Sasa tuna mipango gani ya kutengeneza wasanii wengine ambao sio kama hawa, ila generation ambayo sasa itakuwa ni generation tofauti na hawa ambao tuliwahi kuwa produce?
Ninaomba nitumie huo mfano wako wa THT. THT ilikuwa ni vision ya Ruge Mutahaba. Yaani ilikuwa ni maono ambayo ni ya kwake. Maono yake yalikuwa ni kuwainua vijana kutoka chini kwenye ambao ni vijana ndio wanatoka kwenye mziki, si ndio, wenye vipaji, kuwafikisha mjini. Na aliweza kufanya hivyo. Kizungumzia wakina Amini, kizungumzia wakina Lamek Dito, kizungumzia wakina Lina.
Yeah. Yeah.
Na kitu ambacho alikuwa anakifanya Ruge, anakuinua, ukitoka unaondoka. Pale ukirudi umekuja kusalimia. Ukirudi umekuja kuwasaidia wenzio. Lakini tunakuwa tunakuchukulia kama ni nani? Member wa THT. Ila nje unasimama kama independent. Siku hizi THT imerudi nyuma kwa sababu gani? Mbeba maono ameondoka na maono yake. Yaani Ruge alikuwa na maono yake na alikuwa na vision zake ambazo alikuwa anaziona.
Okay.
Wewe leo ambapo unaendesha shughuli zako, haji hata kuendesha mdogo wako kama ulivyokuwa unataka uendeshe wewe. Hawezi akawa na maono sale sale na maono yako. Kwa hiyo mimi narudi pale pale. Kuondoka kwa watu mbalimbali WCB haimaanishi kwamba WCB labda itaanguka kama uongozi wa Diamond utaendelea kuwepo. Labda inaweza ikaanguka pale tu ambapo uongozi wa Diamond utaondoka, kwa sababu vision ya Diamond bado ipo, ndoto za Diamond bado zipo. Diamond kuna sehemu ambapo anaiona WCB. Kuondoka kwa Harmonize, Harmonize sio mmiliki wa WCB, wala hakuwa na ndoto za kuipeleka WCB sehemu fulani. Wale watu wanaondoka ndio ni kitu kibaya pia, na kinaweza kikawa kizuri kwa namna moja ama nyingine, inategemeana na mtu ameondokaje. Inaweza nikasema hivyo, namna ambavyo mtu anaondoka ndivyo ambavyo tunaweza tukaidiscuss.
Unajua hapa ambacho tunakizungumzia haswa sio kuondoka kwa mtu. Kuondoka kwa mtu ni kwamba mtu amekuwa mafanikio, si ndio? Amefanikiwa, so anatakiwa aende akakuze na yeye. Na anapoenda kukuza sehemu, watu wanajua ametoka wapi.
Yeah.
Tunachokizungumzia ni kwamba tuone movement. Tulisikia tu tetesi kwamba kuna msanii Hanstone atasainiwa na vitu kama hivyo, umeelewa? Tuone movement ambazo zinaendelea kuwepo kwa ajili ya record label nzima. Kwa sababu kwa mfano Director Kenny kaondoka, lakini kwa sasa Diamondplatnumz anafanya kazi na Hanscana. Unanielewa?
Okay.
Hanscana ana kampuni yake, anajitegemea kabisa.
Ndio. Yeah.
Sio kwamba ni mtu ambaye yuko Wasafi pale, anafanya kazi na wasanii mbalimbali.
Yes.
Lakini kwa Director Kenny ilikuwa ni tofauti kidogo. Director Kenny alikuwa anafanya kazi nyingi pale WCB, za nje zilikuwa ni chache sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye katengenezwa na WCB. Hao ndio watu hapa ndo hichi ambacho nakizungumza mimi kwamba mtu ambaye ametengenezwa pale WCB ni tofauti na mtu ambaye unaenda kumchukua nje.
Yep.
Umenielewa? Kwa hiyo Director Kenny alikuwa anaweza kufanya asubuhi video na Zuchu, umeona bana? Lakini hata kama akipigiwa simu baadaye anaweza akafanya video na mtu wa pale Wasafi. Kwa hiyo ilikuwa ni zao la Wasafi ambalo walikuwa hawapati tabu kwenye swala zima la nini? La video na vitu kama hivyo.
Katika production.
Lakini sasa hizi inamaanisha lazima watu wa book wampigie Hanscana, umeelewa? Kwamba tunataka video nini, kwa hiyo ataangalia schedule yake huko, atajua anafanyaje, umeona bana?
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndivyo ambavyo navizungumzia kwamba vinaweza vikasababisha kukaa kuna kuyumba fulani hivi.
Hapo ambacho mimi naweza nikakizungumza, kuondoka basi, yani nitoe kama conclusion ambako mimi naamini kwa wale watu kuondoka. Mfano nikizungumzia Kenny kuondoka, nikizungumzia nani, Rich Mavoko kuondoka. Kwa Rich Mavoko hiyo imekaa business wise, ni kwenye masuala ya kibiashara. Lakini kwa Kenny, kwa uvumi ambao uko mtaani, kila mmoja ana sababu zake, ila kuna wengine wanasema kwamba Kenny na Diamond walishindwana, ambapo hiyo inasemekana eti Kenny na Diamond walishindwana, ambapo Kenny alifanya ngoma ya King 99 kama sikosei, yule ni mtu wa Burundi, kama sio Burundi ni Ehe, King 99.
Yule jamaa anamfahamu. Okay.
Ndipo baada ya kufanya ile video, Mondi alikuwa anamhitaji Kenny kwa muda huo ambao jamaa anafanya video. So alipompigia simu afu Kenny akamwambia yuko nje ya studio, ndipo ambapo tofauti zao zikaja.
Okay.
Lakini kuna wengine pia ambao wanasema kwamba ilikopo kuna